Kwa jina anaitwa Dr. Sixbert Mathias Mbasi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko katika taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO. TEMDO ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda ambayo ina majukumu matatu ya kufanya utafiti wa kutengeneza mashine na teknolojia kwa ajili ya kuwezesha viwanda vidogo, vikubwa na vya kati, pia kutoa mafunzo kwa mainjinia, matechnician na maartisan. Kwa kipindi hiki TEMDO katika maonyesho haya tumekuja na vifaa tiba. TEMDO tumebuni na kusanifu vifaa tiba vya aina 17, lakini kwa kwanza tumetengeneza vifaa tiba vya aina 7 ambavyo vifaa tiba vyenyewe tumekuja navyo ni kama mnavyoona, ambao kuna delivery bed, vitanda vya kujifungulia mama wajawazito, kuna normal bed, vitanda vinavyotumika wodini kwa ajili ya kulazia wagonjwa. Kuna na hivyo normal bed inaweza, kitanda ambacho tumetengeneza kinaweza kudecline, unaweza kupandisha upande mmoja au pande zote mbili, inategemea na mgonjwa anavyojisikia au daktari anataka mgonjwa akae. Kwa hiyo upande wa mbele unaweza kupanda na upande wa nyuma vile vile unaweza kupanda, upande wa miguu unaweza kupanda. Na vile vile tuna examination bed, ni kitanda ambacho kinatumika kwenye kukagulia wagonjwa. Na vile vile tuna screen stretcher ili ambapo huwa anatumia daktari pale anapotaka kumfanyia mgonjwa uchunguzi katikati ya wodi, kufunika watu wengine wasiweze kuona. Na vile vile tuna drip stand ambazo ziko mobile ambazo zinatembea na ambazo hazitembei, zimefungwa kwenye vitanda. Na wito unaotoa kwa Wizara ya Afya au vituo vya afya pamoja na hospitali waje TEMDO waweze kupata vifaa tiba ambavyo vinaendana na uhalisia wa mazingira yetu. Kwa nini nasema uhalisia wa mazingira yetu? Vitanda hivi ni imara, sio vitanda ambavyo vikuta vimetoka nje vingine ambavyo vina uimara ambao unaweza kuhimili na kudumu kwa muda mrefu. Lakini vile vile hivi vitanda unaweza kupata kwa size tofauti tofauti na urefu kutokana na mahitaji ya mteja. Lakini ambao tumetengeneza ni standard ambao vinaweza vikatumika kwenye hospitali yote. Karibuni sana. Huduma ya vitanda hivi inapatikana pale mteja anataka kutoa order. Yaani kwa mfano sisi huwa tunajitangaza sehemu mbalimbali. Ukienda kwenye website yetu www.temdo.or.tz, ukienda kwenye mitandao ya kijamii social media, Instagram na Twitter unatupata, na kule tunaitangaza kuhusu vifaa tiba. Na huwa tunashiriki katika maonyesho mbalimbali kushiriki kwa teknolojia. Tuna teknolojia nyingi, lakini kwa kipindi tunazungumzia za vifaa tiba tunashiriki navyo vile, na mteja akiweka oda huwa tunampa siku yategemea kwamba ni vitanda labda 100, tunaweza tukampa wiki 4 vinakuwa viko tayari. Na hivi vitanda labda vikiwa 1000 au vitanda 2000, tunaweza tukampa baada delivery time labda ni wiki 6 au wiki 8. Lakini mteja anatakiwa kulipia ile oda yake asilimia 75 ili tuweze kumtengenezea. Maana TEMDO, majukumu ya TEMDO kama nilivyokueleza, sio kutengeneza vifaa tiba, ni kubuni mashine na vifaa vya aina mbalimbali. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kuvitengeneza kwenye Wizara ya Afya, kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo sekta ya afya ndio tumetengeneza vifaa hivi. Na ukienda kwenye sekta ya kilimo tumetengeneza mashine za aina mbalimbali kama mtambo wa kukamua na kusafisha mafuta ya alizeti ambao una uwezo wa kukamua takriban tani 3 za alizeti kwa siku na kusafisha lita 1000 za mafuta ya alizeti. Lakini tuna mtambo mpya ambao tunakuja nao kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu tuna kwenye mwezi wa 6 wa 7 tutakuwa na mtambo uliokamilika, mtambo wa kuchakata miwa. Utakuwa na uwezo wa kuprocess miwa tani 200,000, ambao ukamua miwa tani 200,000 ikichakatwa unapata sukari takribani tani 10,000. Kwa hiyo ni mtambo ni mdogo, lakini mtambo wakati kwa ajili ya kuwasaidia wale outgrower, sababu miwa huwa wale wanaolima miwa yatakiwa iwe processed ndani ya masaa 24. Kwa hiyo unakuta ile miwa wakati wa kusafirisha kwenda kupeleka kwa viwanda vikubwa, kama viwanda vikubwa na oda zao, wasio process ile miwa wale wakulima inaharibika. Kwa hiyo utaona hii miwa ni mkombozi au ni chachu ya kuongeza upatikanaji wa sukari nchini. Na vile vile tuna mtambo mwingine sasa hivi wa kisasa ambao tumeufunga Tanga, una uwezo wa kuprocess kilo 12,000. Ukiprocess mihogo kilo 12,000 ambayo ni tani 12, unapata takriban tani 3 ambayo ya unga wa muhogo. Lakini mtambo wa kisasa unasema kwamba unavuna muhogo siku hiyo hiyo na unapata unga siku hiyo hiyo.
Ina maana unatoa muhogo mbichi shambani, siku hiyo unapeleka unga sokoni. Kwa hiyo utaona mtambo ambao una uwezo wa kuchakata na kukausha huo unga, kukausha muhogo ukapata unga kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo utakuta ni mtambo ni mkombozi kwa wakulima wa mihogo, sababu utakuta mihogo mingi kwa inaliwa kama chips dume na mingine inaharibika. Kwa hiyo utaona huo mtambo una uwezo wa kuokoa wakulima wasipoteze mazao yao, na itatia chachu kwenye wakulima wa mihogo kuweza kulima mihogo mingi zaidi. Na ukienda hata kwenye sekta ya nishati, tuna mashine tatu tumetengeneza kwa upande wa nishati, kama mashine za biomass technology ambazo zinatengeneza kuni kutoka kwenye mabaki ya mimea. Kama vile ukienda sehemu unavuna mpunga, utakuta kule kuni inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo utakuta ukisha process ule mpunga, zile husks, yale makapi ya mpunga yale, utakuta hayana thamani wala hayaliwi na wanyama. Yale tumetengeneza mashine ambayo ina convert kuwa kuni. Ukienda sehemu wanakoboa karanga kama vile Dodoma Kibaigwa kule, wakishakoboa zile karanga na maganda hayana thamani, tumetengeneza teknolojia ina process unapata kuni. Tuna vile vile teknolojia ya kuzalisha umeme kutokana na maji, hydro, kutokana na maji. Kwa hiyo utakuta sisi katika kila sekta TEMDO tunajigusa kwa ajili ya kuwezesha nchi kwenda mbele.